Nshichenitende vile ine Aine matema amine manwa tosanina ole vechue tooya ole venue tosanina ole vechu.
Okay, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Hanry Media? Naitwa Alex_Ally_26 number kutoka Hanry Media. E bana, big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedone aka Baba Ari, washikaji zangu ambao wananisupport kwenye kazi yangu, wanaifanya nyooke yani, au sio mazee, unyama unakuwa ni mwingi sana hapa katikati. E bana, tunamuona msanii wetu ambaye ametuimbia sasa hivi muda fulani, ameimba nyimbo yake, sijui ni ya kwake, sijui ni ya nani. So nadhani tutapata story kidogo kutoka kwake, why, kwa nini, ni na nini, mambo mengi mengi yanakuwa katikati. Bwana, mambo vipi kwanza?
Ah, fresh bro.
Harakati.
Kama kawa kabisa.
Unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Eski Jimbo.
Eski Jimbo.
Yeah.
Hilo jina ndo kakupa baba au ndo hivyo umejichukulia tu?
Ah, jina lenyewe mi nimejichukulia tu, yani nimejiamulia nikaamua niweke hivyo.
Kwa majina halali nani sasa?
Kwa majina halali mimi naitwa Elias Mkandama Kaskile.
Elias Mkandama Kaskile. Sawa, mbona Elias, mbona ingefight tu bwana kuishi nayo? Kwa nini mpaka ujiite hivyo?
Ah, niliamua tu nijiite tu Eski. Yeah, maana ya Eski nilitoa kwenye majina mawili, Elias na ile Kaskile pale.
Eski.
Nikaamua nitoe baadhi ya herufi pale ili niunganishe, alafu iwe jina moja, kitu kama na hiko.
Unyama unakuwa ni mwingi sana. Unajua bana, kubadilisha majina ndo habari ya hapa kwetu au habari ya mjini. Sawa bana, labda ungetuambia unaimba kwenye timu gani kwanza?
Ya, mimi naimba Fear Boys Music.
Fear Boys Music inapatikana wapi?
Ya, inapatikana hapa Shide, inapatikana Shide. Ya.
Na vile vile labda mshawahi kutoa nyimbo kama ngapi?
Da, sasa hivi zitakuwa kama takriban nyimbo 10 hivi kama sijakosea kivile. Ya, ndo zipo kwenye channel yetu ya Fear Boys Music YouTube kule.
Na wewe labda ulianza kuimba mwaka gani?
Da, ni kitambo sana, 2019.
19.
Ya, ndo nilianza muziki.
Labda kitu gani ambacho kilikufanya wewe mpaka sasa hivi nyimbo zako hazisikiliki sana?
Da, kitu kama na hiko mimi sijajua na sijafahamu kiundani, na labda watu hawajanifuatilia kivile. Ya, labda kitu kama na hiko.
Sawa, mara nyingi unapendaga kuimba nyimbo ukiwa peke yako au ukiwa na timu nzima?
Mara nyingi napendaga nikiimba nyimbo zangu nikiwa na timu nzima kwa ujumla. Ya, tukiwa Fear Boys.
Kinakusaidia kitu, yani ukiwa na wenzako unapata kitu gani ambacho kinakuwa hakimisi kwenye nyimbo zako?
Ya, kitu ambacho nakipata, ya kwanza mimi kwa nyimbo ambazo nikiimba, yani nikifikiria eti niimbe mimi mwenyewe, naonaga kuna vitu vingine ambavyo nakosa. Na ukifikiria kabisa mtu ukiwa pamoja na wenzako, kuna vitu vingine wanakuongezea vile ambavyo ulikuwa hujui. Ya, na ndio maana mimi napenda sana nikiwa pamoja, yani naimba na wenzangu. Ya, ina maana wananiongezea kitu fulani ambacho kile ambacho nilikuwa nakosa. Ya, wananipa kama vile shauri, kama kitu fulani inabidi ukae hivi ufanye hivi, kitu kama na hiko sana tu.
Unyama unakuwa ni mwingi Na tukiachana hapo, katika hizo nyimbo zenu zote 10, collaboration mmewahi kufanya na wasanii wangapi?
Collaboration ni kama mbili tu. Ya, collaboration ya kwanza tulifanya na B Justin ya wa USA, anakaa Marekani. Ya, na ya pili tukafanya na Emoda, ila hiyo Emoda ndo hatujatoa video, ila audio ipo kabisa YouTube. Ya.
Na labda kuachana na wasanii, plani gani ya wasanii gani ambao mnafikiria sasa hivi kuendelea nao kwenye collaboration?
Ya, sasa hivi mi sijawa na plani yoyote. Ya, labda ijitokeze, yani labda ijitokeze kwa mbele. Ya, lakini kwa sasa hivi kabisa naona plani yoyote sijawa nayo kabisa na hatujawa nayo.
Na ukiachana timu nzima, wewe kama peke yako una uwezo wa kuimba nyimbo dakika 3
Wimbo, yani kuimba wimbo wa dakika 3?
Mwanzo mwisho?
Ya, na huo uwezo.
Na kitu gani ambacho kimekufanya ujibase sana kwenye timu?
Kitu gani? Ah, nimeamua tu nijibase tu kwenye timu kwa sababu niliona nikitoka kivyangu alafu ni kipeke yangu, nimeona haita make sense. Ya, na kwa sasa hivi ndo bado tuko kwenye timu pamoja.
Sawa, ulivyoanza, ulivyojua bana, mimi ulivyojikuta kwamba bana mimi najua kuimba, ulianza na hii timu hiyo ulionayo sasa hivi au ndio hivyo ulikuwa umeanza peke yako?
Ah, nilikuwa nimeanza peke yangu.
Why ujiunge na wenzako? Kwa nini ukwenda kujiunga kidogo na timu ambazo zimeendelea?
Ah, ilitokea kwa sababu nilijaribu kujiunga hata kwenye Kiri Wiki kipindi hicho.
Haikuwezekana maana nilikuta kule watu wameshajaa. Kwa hiyo nikaamua nianzishe sasa kundi ya kwangu, kundi yangu. Ndio mpaka sasa hivi tuko pamoja na kundi yangu.
Lakini ulikata tamaa bro, maana tukiangalia sasa hivi Kiriwe haina watu tena. Kwani usiende sasa hivi?
Hamna, siwezi tena nikaenda sasa hivi. Sitaki tena.
Bali na hapo, kwa hiyo kufikiria labda bana huku Kiriwe nimekataliwa, labda naweza kafikiria no, niende hata Grand nani True Music.
Hamna, sikufikiria hicho na sikupenda kwenda True Music. Laiti kwamba wangenichukua ningeenda, lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe sikuwa na wazo hilo la kwenda pale True Music. Yeah.
Labda kitu gani ambacho kilikushawishi utake kuingia Grand Music?
Kitu gani? Niliyapenda tu mazingira pale alivyokuwa kipindi hicho, ila kwa sasa hamna. Na sipendi tena mazingira yale ambayo yako pale.
Yakoje?
Sipendi tu, yani yamekaakaa kivile, sijui watu wanajitoa wenyewe, yani kitu fulani ambacho mimi sielewi ndo kiko pale.
Sawa, nakupa safari ya wasanii watatu ambao wanatakiwa umchague mmoja wapo ende naye. Kinani Emoda pamoja na Follow na Nyago akiwemo. Msanii gani mwenye unaweza kumwacha?
Kumwacha kivipi?
Yaani ndio vile bana, baki wewe tuende na hao wengine.
Kwa msanii ambao mimi naweza nikamwacha, da hapo sina, yani sina hata mmoja ambao naweza nikachukua eti wewe baki twende na hawa, hamna.
Wewe wote unawakubali?
Wote tuseme kwa wote wanafanya vizuri kabisa kwa upande wangu mimi.
Kwa upande wako.
Yeah.
Sawa, ndio vile bana, no bana, nimepata safari natakiwa twende na basi na wasanii wawili. Akiwemo, yani katika wale hao wasanii watatu niliokutajia tu na wasanii wawili. Unapendekeza wasanii gani katika hao wawili watatu?
Katika hao watatu ambao napendekeza sana sana, tuseme napendekeza Nyago na Emoda kwa upande wangu mimi.
Kwa nini Follow usimpendekeze naye?
Ndo hivyo tu. Yeah, ndo ninapopendekeza kwa upande wangu. Yeah, Nyago na Emoda.
Kipindi labda umeanza kuimba, wasanii gani ambao walikuchukiza au ambao ulikuwa uitaki tabia yao?
Hamna hata mmoja. Wote nilikuwa napenda tu tabia zao. Kwanza niseme tu hamna, hakuna hata mmoja.
Uko hujaishi nao?
Hamna, niliishi tu na kipindi kile tulianza tu na wasanii wengi, unaona wakaenda hivyo, lakini wote tu nilipenda mazingira yao kama hayo.
Jina halijakaa la kwako wewe samani, lakini labda unaitwa nani tena vile?
Eski Jimbo.
Eski Jimbo. Labda Eski Jimbo ni mtu mwenye tabia ya aina gani kwanza? Mwenye akiwa kwenye location anapendaga vitu gani?
Ya Eski Jimbo tuseme ni mtu ambaye, Eski Jimbo ni mtu ambaye yani tuseme anapenda kitu chake ambacho anachokifanya. Yani anapenda kitu ambacho anachokifanya, hataki arudi nyuma, anataka ya
Kwa tabia.
Kwa tabia hapo, kwa tabia naweza nikasema kwa upande wangu mimi tabia zangu ni nzuri, lakini watu wakasema eti yule jamaa.
Hivi usha kuimba ukafika stage wakakwambia mwanangu wewe hujui hata ufanye show ya bure mimi siwezi nikafika. Hawa washikaji hujai kukutana nao?
Au sijawahi kukutana nao. Labda walikuwa wanasema mimi sijui, lakini sijawahi kukutana nao watu kama
Hakuna mwisho kuambia hiyo kauli.
Hamna kabisa.
Na mara nyingi ukiwa location wasanii gani ambao unapendaga, yani kwa ndoto yako wewe uwe Bennett sana nao?
Mimi napendaga niwe Bennett sana na P-Boy na Avri Simba. Ya, au watu wawili. Na Diki. Ya, na Diki.
Sawa, wote hao ushawahi kuplani kufanya nao chochote?
Sija plani, ila kwa sasa hivi ndo napanga plani nifanye kitu kikubwa na Avri Simba.
Avri.
Ya.
Kwa nini umempendelea Avri?
Ya, ndo hivyo, si hatua kwa hatua. Kwa hiyo nimeanza na Avri, kutoka Avri naingia kwa wengine.
Na unajua mara nyingi sisi tungetegemea nini? Unakuja kwa lebo, unatoka kwa Grand Music umekuja True Music, umekuja umezea Keyboys Music. Alafu ndo unaanza kuchagua sawa wengine washikaji. Sasa kwa nini hayo matawi kwanza, matawi baba, kwa nini hujaanza nayo?
Sijapenda tu. Nimependa nianze na Avri au wengine ndo wanafuatia sasa. Ya, kama kwa upande wangu mimi.
Sawa, ukiwa katikati ya washikaji, skendo gani ambazo uzipendagi kwanza?
Skendo ambazo mimi sizipendagi. Ya, wakiwa wanamponda msanii sipendagi kabisa.
Sipendagi.
Sipendagi.
Inakukata sana.
Da, sana tu. Nasikia eti yule jamaa sijui Nyago simpenda, hicho kitu sikipendagi kabisa kiukweli.
Sipendagi. Na ukiwa nyumbani umepozi, umechill, umeshamaliza kuoga, umetulia, nyimbo gani ambazo unapenda kuziplay kwenye sabufa, kwenye muziki au kwenye simu?
Nyimbo za Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Kwa nini?
Ndo nampenda tu, ndo nampendaga Harmonize, nampendaga sana tu.
Na tukija kwa maisha ya hapa kwetu, nyimbo gani za msanii gani au wasanii gani ambao unapenda kuziplay sana?
Zozote tu yani nakuaga na play tu nyimbo yoyote tu. Kwa hapa kwetu. Sichaguagi. Ya hapa kwetu yani nakuaga na play tu nyimbo yoyote ya msanii yoyote ambaye na play.
Nakubali.
Ya nakubali kitu.
Sawa, ndio hivyo umeingia kwenye maisha ya muziki. Vitu gani ambavyo ushawahi kuwa navyo kwenye muziki wako?
Vitu gani? Ya tuseme kama kwa sasa hivi mimi nina radio tu. Ya tuseme tu kitu kama na hicho.
Radio vipi? Radio vipi kama radio?
Radio tuseme kama sabufa vile. Ya ndo nimeshaifaidi kwenye muziki wangu. Ya.
Nyingine?
Ani hiyo tu.
Sabufa.
Mdogo mdogo.
Kwa hiyo una imani kabisa utafaidi kwa vingi?
Vingi sana tu na imani hiyo.
Labda msanii gani ambaye anakufanya wewe uendelee na muziki, kwa msanii wa hapa wa mazingira hapa kwetu? Msanii gani ambaye anakufanya uendelee na muziki?
Msanii gani?
Kwa sababu ya maendeleo yake.
Ni wengi tu.
Nitajie msanii mmoja.
Mmoja. P-Boy.
P-Boy.
Yeah.
Ushawahi kufika kwake?
Hamna, sijafika.
Unajuaje maendeleo yake?
Wewe umesema eti hivi unaona? Umesema eti msanii gani ambao unapendelea, yani tu umesemaje?
Yaani nimekwambia mafanikio ya msanii gani ambaye, yani msanii gani ambaye amekufanya wewe uendelee na muziki kwa sababu ya mafanikio yake?
Oh. Kwa tuseme kama kivile ni Nyago. Kivile Nyago.
Nyago.
Maana Nyago ameshakuwa afadhali kidogo. Ukiangalia kabisa alivyoanza na sasa hivi ameshakuwa kidogo, ameshakuwa na vitu vizuri kupitia muziki wake ambao anaofanya. Kwa sijaona msanii mwingine ambaye ameshakuwa na vitu kama vile Nyago, kama vile ambavyo Nyago iko navyo. Yeah.
Nikisema neno talent, kichwani mwako mnakuja kitu gani?
Talent. Yeah.
Talent ni kitu gani?
Talent ni kama ujuzi vile.
Kweli kabisa.
Nafikiri sijakosea.
Sawa. Sawa, nitajia wasanii watano ambao wakiimba hawana talent kabisa.
Kwa hapa kwetu au
Ya, hapa kwetu tupo maisha hapa hapa, tutaenda wapi mzee baba?
mimi kwa upande wangu naweza nikasema sijui nani yule wa Grand Music.
Kuna ndugu yangu Paka pale.
Huyo.
Anajua, anajua, ya, sawa sawa.
Huyo Paka, sijui kama Paka. Nafikiria huyo tu. Sijaonaga mwingine ambao akiimba watu hawamchukulii.
Wasanii watano wamekushinda. Huyo Paka ndio umemuona.
Nimemuona tu huyo bwana.
Kwa hiyo Paka huwezi ukafanya naye collaboration.
Anaweza nikafanya ikijitokeza tu, naweza nikafanya. Sijakataa eti siwezi nikafanya naye, hapana.
Sawa. Tukiachana hapo, nikisema neno, hebu nipe kwanza tofauti wa star na mtu maarufu.
Star na mtu maarufu. Ya star ni tuseme kwanza kama vile star ni mtu ambaye anajulikana sana. Umesema star na mtu maarufu.
Ya, kama vile.
Mimi naona hakuna utofauti hapo.
Hakuna tofauti.
Hakuna utofauti.
Sawa, Nyago ni star au ni mtu maarufu?
Nyago. Nyago ni star.
Star.
Mtu maarufu tuseme ni kama vile Follow.
Follow. Kwa nini Nyago awe star, mtu maarufu Follow?
Ya ndo kama ninavyoonaga mimi.
Sawa, tukija kwako wewe unakoishi, wewe ni star, wewe ni mtu maarufu?
Mimi? Mimi ni tuseme mimi ni star. Ya mimi sio mtu maarufu.
Mtaani kwenu.
Ya.
Kwa hiyo ukipita mwanangu unatisha sana.
Kama hivyo.
Sawa bwana, labda watazamaji wangependa kusikia neno yako moja. Yaani kama kuaga yani.
Ya mimi cha kuambia ni kwa, yani ni kusema huu mwaka tumeanza. Ya mwaka umeanza, kwa hiyo wategemee kitu kipya na wategemee vitu vipya kutoka Fear Boys Music. Ya na hivi ndo tunaandaandaa, yani tunawaandalia nyinyi ambao mnasubiria Fear Boys vitu vipya kutoka kwao. Kwao vipo kabisa, mkae chonjo kabisa. Ya.
Bwana, unyama unakuwa ni mwingi sana hapa katikati. Naitwa Alex_Ally. Nilikuwa na mshikaji wangu ambaye ametoka Fear Boys Music, au sio? Tena unaitwa nani vile?
Eski Jimbo.
Eski Jimbo. Bana, hii jina ni ngumu mpaka nilikalie kama siku tatu hivi ndio linakaa kichwani. Anaitwa Eski Jimbo. Kwa hiyo bana tulikuwa naye na nakwambia bana mambo yapo tena mengi sana, ameplani vitu vingi sana. Kwa hiyo ulikuwa nami mwanzo mwisho. Naitwa Alex_Ally 26 number.